Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Kwa nini huyu tumefikiri kwamba awepo? Ubunifu wake ni wa kipekee na mazingira yanayotokea pia nayo ni ya kipekee. Anatoka kijijini kabisa kule Mara, mkoa Mara, mkoa wa Mara, kijijini kabisa, shule za Kiswahili. Akaja kwetu form 1. Alipokuja hapa tulipata changamoto za maji, tukaamua tu drill, tuchimbe maji ya kwetu. Tukachimba maji, tukaleta ile mashine ya kuchimbia maji. Tulipoleta mashine ya kuchimbia maji, kila tukienda vipindi vikiisha, yeye anaenda kusimama kuangalia anavyofanya kazi.
Ile borehole.
Akaangalia, baadaye akaja akasema sasa kwa uongozi wa shule kwamba mbona hii mashine ya kuchimba maji inagonga, mimi nataka nitengeneze ambayo ina drill, inachoronga, sio ya kugonga, ili iende kwa spidi ya haraka kwenda chini, isiwe ya kugonga gonga, iwe ya kudrill.
Ya kugonga mwamba.
Tukamwambia unataka nini? Akasema alivyovihitaji na akaleta vya kwake alivyovipata, na mpaka matakataka yeye alikuwa anakusanya. Hii ni deki. Deki kabisa ambayo ilishakosa kazi yake ni ya kutupa jalalani. Yeye akasema mimi kwangu ina kazi. Mabegi sio yamekatika katika, matairi ni ya kutupa. Anasema haya matairi msiyatupe, mimi nina kazi nayo. Kwa hiyo nafikiri mengi ataeleza zaidi kwenye hivyo ambavyo anavifanya. Sasa jioni uwanja ni
Yaani yenyewe nimeweza kutumia tu material ya kawaida na nime reuse material. Kama kuna mota ambayo ilikuwa inatumika kwenye deki, nimebadilisha matumizi yake. Baada ya kwenda kutupa ile deki, nimechukua ile mota nika reuse ambayo nikaja nikaweka hapa. Pia kuna gear ambazo zilikuwa zinatumika kwenye feni. Feni imetupwa, labda imeungua, imepata tatizo, lakini mimi nimeweza kuliuse pia. Nimekuja, yani nimekusanya raw material zote ndio nimekuja kutengeneza hii mashine. Yenyewe mashine hii hapa hivi imeweza kunicost kama wiki tatu. Wiki tatu yani kwa sababu nilikuwa nafanya leo siku moja, labda nakaa tena hata baada ya wiki moja tena nafanya. Nimekuja kwa sababu nilikuwa nazirekodi zile siku ambazo nilikuwa natengeneza. Nimekuja kuzunganisha zote, nimepata ni siku 21 ambazo nimetumia kutengeneza. Yenyewe kama unavyoona hapa hivi kuna ni rock. Hii hapa ni mfano wa mwamba. Yenyewe inaweza kaenda mbele na ikarudi nyuma. Unaweza ukatumia kama kijijini sasa hivi. Hii hapa mashine inaweza kutumia solar pia. Kama sasa hivi kijijini kuna shida ya kusafirishaji, maana jinsi ya kununua fuel ambayo ni petroli ina changamoto kidogo kwa mazingira magumu kama niko tokeo kwa sana. Nimeamua kwamba hii mashine ambayo itakuwa ambayo inadili maji pia inaweza ikasafirisha mazao kutoka shambani kwa wakulima vijijini pia kuleta nyumbani bila kutumia fuel ya kununua. Inatumia tu nguvu ya jua na pia inapunguza uharibifu wa mazingira kwa sababu yale mafuta yanapochomwa kuna carbon monoxide zinatolewa na magari. Sasa hii ukitumia solar, solar ni ndo chanzo cha umeme ambacho kinatunza mazingira karibia 100%. Sasa kwa kutumia tena hii njia, kwa mfano hii hapa ni transformer ina uzito wa kilo 4 na hii mashine ina uwezo wa kuibeba. Sasa hapo ndo kazi kuu mbili za mashine. Sasa mimi nilikuwa naomba tu kwako kama yani unionyeshe tu ushirikiano kwa sababu kazi kama hii hapa inahitaji udhamini. Sasa kama wewe mgeni rasmi, ningepata udhamini ningeweza kufanya mambo makubwa kuliko hata hichi hapa. Kwa sababu hapa idea ukibadilisha ikawa kwenye real life ukatengeneza kifaa ambacho kinafanya kazi ambacho sio tena mfano kama hii hapa. Tanzania tunaweza kaipeleka mbali kama sasa hivi. Na nilichokuwa naomba zaidi tu ni kusupport. Ni support yenu tu ndio nilichokuwa nakiomba sana. Swali lolote?
Support kama nini?
Naam.
Support kama nini?
Support ni kama kununua vifaa zaidi ambapo ni high advanced ambao unaweza kutumia hapa hivi kutengeneza. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu umetengeneza mwenyewe tu, umeokota okota.
Nimeweza kuokota vingine, lakini vingine ambavyo nimetumia usaidizi wa shule. Shule na yenyewe imeweza kunionyesha kiwango cha juu cha msaada kwa kuweza kunidhamini vifaa ambavyo nilikuwa nawapatia. Ambavyo nilikuwa nawapatia kwenye orodha ya mahitaji.
Kama yani shule imeninunulia kama vile rangi, kuna vifaa ambavyo hauwezi ukavikuta, maana rangi kwenye mazingira ya kawaida huwezi ukaipata. Kuna gundo wamenunulia, kuna mota zingine ambazo wamenunulia, kuna hii hapa.
Nitakachoweza kukusaidia kama mzazi, mimi nitakualika kwenye karakana yangu, na karakana kubwa sana. Ukienda pale kuna mashine za kila aina. Hizi nyenzo zote tulizoonyesha hapa, na imani utazitengeneza kwa namna moja iliyo bora zaidi, na mimi niko tayari kukusapoti elimu yako, kwa sababu huyu mtoto ameonyesha mfano bora sana. Ameangalia mashine kwa macho yake, lakini akaja kutengeneza kitu kinachofanana na ile mashine.
Hapa ni The Voice, na The Voice ni shule ya sekondari iliyoko Usa River, wilaya ya Arumeru, na kiukweli kama jina linavyozungumza The Voice, sisi ni sauti na tumenuia kuipeleka sauti hii kwa kila Mtanzania. Sisi The Voice kazi yetu ni kuwapa watoto wetu kuwa na nidhamu ya hali ya juu, kuwa na uthubutu wa kufanya kazi kwa bidii kwenye taaluma, lakini kuonyesha vipawa vyao, na sisi kama shule tunawawezesha, na wale wanaofanya vizuri tunawapatia motisha ya kuendelea kufanya hivyo. Motisha tunazitoa kwa namna mbalimbali. Inaweza ikawa mojawapo ni kuwapatia walimu wazuri, na wao wana sauti ya kusema kuhusu huyo mwalimu mzuri, mwalimu ambaye ni rafiki, mwalimu ambaye anasikiliza, mwalimu ambaye anakubalika, aliyefuzu vizuri. Lakini pia watoto hawa wakifanya vizuri tunawamotisha pia kwa kuwapa kujifunza nje ya darasa. Nje ya darasa kwa maana ya kwamba wanaweza kupata utalii, na kule wanajiandaa kimawazo kwamba hata asipoendelea na elimu ya juu sana anaweza kaingia kwenye utalii kwa sababu amefanya haya mambo kwa vitendo. Lakini wanafanya bustani, na wengi kwa mfano waliomaliza kidato cha 4 leo wanasema kwamba huo muda ambao wanasubiria matokeo hapo watakuwa wanafanya kazi za mikono, wakizalisha ili wanapofikia kwenda darasa ile la form 5 basi wana hela za kwao kuliko wazazi, unaona. Lakini sio hiyo tu, tunawafundisha pia mambo mengine nje ya darasa. Kuna watoto ambao wanataka kuwa waandishi wa habari. Hata leo sisi hatukuwa na MC kwenye sherehe yetu. MC ni wao wenyewe watoto. Lakini pia wametengeneza makala. Makala, na kuna mtoto mwingine leo amepewa zawadi za kutosha tu na wazazi kwa sababu yeye amenuia kuwa mtoto atakayekuwa mwandishi wa habari hodari. Sasa anaanza lini? Atakapokuwa mkubwa? Hapana. Anaanza sasa hivi. Sasa hivi, na sisi kazi yetu ni kuchochea hiyo. Aendelee kukua katika jambo hilo. Badala ya kulalamika mfumo wetu wa elimu sijui una shida gani. Huyu tunamuempower, tunamhakikishia kwamba anaweza kufanya jambo la tofauti na kuibadilisha nchi yetu ya Tanzania. Hakuna atakayekuja kututengenezea Tanzania, ni sisi wenyewe.
Kuja ndugu zanguni, lakini nawapongeza watoto kwa kuhitimu kidato cha 4, na ukweli shule tunapata masomo kutoka kwa walimu, lakini pia tusitegemee kwamba kila mahali ukishamaliza shule unasubiri kwenda kuajiriwa. Hapana. Unamaliza secondary school form 1 mpaka form 4, form 1, form 4 mpaka form 6. Pia unaweza kujifunza masomo mengine ya ufundi, masomo mengine kama ya utalii. Kuna baadhi ya wazazi ambao wanaficha watoto wenye ulemavu nyumbani. Hilo ni jambo ambalo tumelisikia sana kwenye hii jumuiya yetu ya wazazi. Ninaombeni, ukiona jirani yako au rafiki au mzazi mwenzako ana tabia ya kuficha watoto wenye ulemavu, ulemavu wa ubongo, ulemavu wa mwili, kuna nafasi ambazo zimetolewa kule mkoani kwetu kwa wale wenye ulemavu. Kuna dawati limefunguliwa ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kama kuna mtu mwenye matatizo hayo anaweza kunitafuta nikamsaidia na nikampeleka sehemu husika. Bwana wetu asifiwe sana. Msiache hizo fursa.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 200.
8. Ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Suyutu Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.